Tuna fujo leo.
Tuna fujo, Tunazungumzia mkanda.
Kuna aina hizo tano za mkanda. Mkanda wa kwanza, mkanda wa kiunoni,
mkanda ambao usipovaa tu
suruali na kupulepweta, huo ndo mkanda wa kwanza. Mkanda wa pili,
Mwijaku juu anampenda Diamond. Mwijaku mimi namkubali brother wangu. Mimi nimekaa naye mshauri mzuri, lakini Mwijaku ana akili, anajua Watanzania nini wanataka. Watanzania asilimia kubwa sisi tunapenda ujinga. Yaani tunapenda sehemu ambapo kuna upumbavu.
Leo nipo na mkali wenu hapa na tutapiga story mbili tatu na story nyingi sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwa mtandaoni na vitu ambavyo mkali anatisha navyo sana na watu ambavyo wanafurahi sana, wanaenjoy. Bana mkali, mambo vipi?
Fresh kabisa bro, fresh kabisa.
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Yaani kabisa namshukuru, hata kuna nepa na nepa siku hizi alhamdulillah. Yeah.
Naona mzee watu wa Mtwara inafanya poa sana kuliko vitu ambavyo kidogo nyuma tulikuwa tumezoea kukuona navyo.
Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ndo anatupa ideas, anatupa mawazo. Kwa hiyo wazo ukilifanya kwa upendo na katika umakini kitu kinakuwa kizuri. Yeah.
Okay, labda tuende kidogo kwenye kitu ambacho pointi zaidi. Diamond Platnumz ameenda Marekani kwa Los Angeles kupokea tuzo ya BET, lakini bahati mbaya hajapokea na hajapata. Hasimu wake mkubwa sana Burna Boy ndo kaichukua ile tuzo, lakini Watanzania wengi sana walimshambulia. Kwa upande wako mkali wenu, tunaomba ututolee neno lolote leo.
Of course, kwanza tumpe big up sana Diamond kufika kule na kufika kule kwa sababu kwa kwenye category tu amejitahidi. Sababu Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri, anajitahidi. Burna Boy ni msanii wa Nigeria, ana connection kubwa yaweza kuwa kuliko hata Diamond, lakini Diamond ni mkubwa sana kwa Burna Boy kuliko, yani Diamond ni mkubwa sana kuliko hata Burna Boy, yani ni ukweli, kwa sababu ukiangalia numbers of views Instagram, YouTube, wapi followers, Diamond ni mkubwa sana. Ila kitu pekee Burna Boy wale ni Nigeria. Nigeria pia lugha yao inawabeba Kiingereza, umeona. Lakini pia Burna Boy ana connection nyingi. Sasa mtu kaenda Marekani kapokelewa na kina P Diddy, P Diddy Marekani ni wazawa, unajua zile, yani duniani. Yani ujue tuzo haitolewi labda na mashine kwa sababu bwana mashine hii inasema ukweli tu. Tungeenda labda tuzo ngoza na mashine basi Diamond angepata. Lakini tuzo zinatolewa na watu na watu nao wana watu wao, umeona. Kwa hiyo Diamond kufika pale Mwenyezi Mungu ajitahidi sana na ni mfano wa kuigwa. Lakini kwenye swala zima kupata tuzo, kukosa tuzo, ndio hivyo Mwenyezi Mungu akupanga apate tuzo. Basi hivyo atakiwe kuchekwa, kubwa anatakiwa apewe pongezi, amepiga hatua kubwa sana.
Watu wengi wanasema kwamba walikuwa na mpigia kula hatua za mwishoni sana na walikuwa na muunga mkono hatua za mwishoni sana, na watu wengi sana wa Instagram wamemuunga mkono na kumuona Diamond Platnumz hatua za mwisho, na hii imechangia labda Diamond Platnumz kufeli.
No, alafu ile tuzo kula hatupigi sisi binadamu, hatupigi watu. Kula kuna watu special kabisa ambao wanapiga kura. Umeona? Watu wa huko ndio wanafuata takwimu zao, wanajua yeye. Kwa sisi laiti kama ngombe kweli kupigia kura. Sasa kula tungeangata Instagram kula za Diamond nyingi. Bwana akipostiwa Diamond, postiwa Zigida, akipostiwa Burna Boy, Diamond anakuwa na comments nyingi, likes nyingi kuliko mtu yoyote. Kwa kama kwa zile ngombe kula, basi Diamond angeshinda bila kipingamizi. Lakini kula hatupigi sisi. Kitu pekee cha kupinga watu wa hawajui. Kula hatupigi sisi. Kula wanapiga wenyewe, ndio hivyo. Lakini mwisho wa siku Diamond anabaki kwa Diamond bro. Anabaki kwa Diamond. Wa kwanza siku zote ni wa kwanza. Hata ikitokea kuna wasanii wengine watakuja, lakini Diamond kafungua milango. Yani mtu ambaye anamchukia Diamond kiukweli, atakuwa na akili vizuri. Diamond katoka Tandale bro, katoka Uswahilini, hajasoma kama wasome wengine, hana elimu, ila Mwenyezi Mungu ampa kipaji, kipaji chake leo tunazungumzia wasanii wengi kwa kupitia yeye. Mwenyezi Mungu ambariki. Yani utamsema vibaya leo, lakini yaweza kuwa inshallah Mwenyezi Mungu akamjalia akawa na pepo yake akhera. Tutazijua kwa sababu bila kwa kutumia yeye watu wengi wanapata riziki shekhe. Mimi na hapa tunakaa tunamzungumzia Diamond. Wewe utaweka YouTube, watu Diamond kafanya, kali kama tena Diamond utapata YouTube. Leo hii Mwijaku anapata riziki, anafurahia, anatrend kwa sababu anamzungumzia Diamond. Harmonize bila Diamond asingekuwepo. Baada ya Diamond kumtoa Harmonize tumempata kina Ibra, kina Anjella. Angalau mzunguko wa Diamond, angalia mkono wa Diamond ulivyokuwa mrefu. Jamani daraja kina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Babu Tale, Wasafi. Kwenye Wasafi kuna fanya kazi wangapi? Bwana Diamond yule jamaa basi tu. Yaani watu mtu akizungumzia vibaya, naamini anamzungumzia vibaya sio kwa lengo baya, anazungumzia vibaya tu mradi naye atrend apate riziki kwa kutumia huyo Diamond. Diamond hawezi kumsema vibaya bro.
Kwa hiyo wewe unahisi kabisa kwamba Diamond Platnumz watu wengi sana wanategemea fursa pale kutoka kwake.
Ukimzungumzia Diamond ki namna yote lazima utrend. Dogo angalia chai kwanza huko. Ukizungumzia Diamond ki namna yote lazima utrend. Ki positive way una trend, ki negative way una trend. Watu wameshasha kwenye mstari? Acha nasikia.
Msosi upo mwingi sana.
Oya msosi mwingi, msubiri kidogo.
Msosi muhimu, mkali wenu anaangalia ratiba kidogo ya chakula. Mkali, hebu tupige story mbili tatu.
Hizo ni vitatu vipi msosi inaisha? Serious nakwambia.
Bado upo.
Eh bwana, naomba exclusive kidogo ndugu yangu, utapiga nyingi naomba kwa ndugu msosi, msosi ndugu yangu.
Mkali, tumalize.
Sawa.
Unasikia? Okay. Moja ya kitu ambacho kinaendelea sana, Mwijaku pia anakuambia airport pale watu wajiandae kumpokea na Masai.
Mwijaku mnafiki. Mwijaku juu anapenda Diamond. Mwijaku mimi namkubali brother wangu. Mimi na nimekaa naye mshauri mzuri, lakini Mwijaku ana akili, anajua Watanzania nini wanataka. Watanzania asilimia kubwa sisi tunapenda ujinga. Yaani tunapenda sehemu ambapo kuna upumbavu. Mwijaku kagundua Tanzania. Tutakuwa wa Tanzania, Baba Levo alikuwa diwani. Diwani watu wa serikalini, watu fulani, yani wana akili, majini yazo wametulia, lakini hakuwa na hela. Sasa hivi kawachawa tajiri hivi, anamiliki iPhone macho matatu, ana trend. Sio leo. Kwa hiyo Tanzania mtu ukiwa mjinga mjinga ndio watu wanakubali. Kwa hiyo Mwijaku kaona kumbe. Basi sasa hivi anaamua tu kufanya hivyo. Mara hivyo ana trend, watu wanamfuatilia, anapata endorsement, maisha yanaenda. Kwa hiyo hivyo hata mwenyewe mkali wenu ningekuposti, maana mimi na wani wa saba. Ningeamua kuendelea kusoma sasa hivi ningekuposti Los Angeles, ningekuwa wapi? Nani angenifuatilia? Lakini ya form 4 nilipata gani wa saba.
Wani ya saba nini?
Kwa hiyo sasa hivi nafanya ujinga jichetua kama hivi kila mtu ananizungumzia. Kwa hiyo naona sasa Tanzania ni nchi ambayo watu wanapenda sana ujinga ujinga ajabu ndio wana trend. Kwa hiyo hivyo.
Okay, Mwijaku pia anakwambia yeye ni msomi pekee sana na ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana Instagram. Na wewe umesema pia ni una wani ya saba. Elimu yako labda tuweke wazi hapa. Mtu kuweka wazi elimu yake ni sahihi kwenye mitandao ya kijamii?
Ha, sio sahihi. Of course sio sahihi. Hata mimi nikiamua kuweka elimu yangu, basi hakuna comedian yeyote Tanzania anayegusa mimi kwa elimu. Mimi I am educated. Watu wengi hawajui. Mimi ndo maana na upeo wa kutunga ideas nyingi tofauti. Yaani mimi na manager, yani nawapa ideas wasanii wengi tofauti. Mpaka wanashangaza, da. Hapa ndio niliponikuta sehemu kwa tukio huko, mimi ninahusika asilimia kubwa, sipendi kujionyesha. I am educated. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tangu form 1 mpaka namaliza form 4. Yani sikuwahi kupata somo lolote yani chini ya A. Mi A ya 81, ya 82, yani hizo. Kwa hiyo I am educated na nilipata 1 ya 7, namshukuru Mungu. Nimesoma soma sio sana, lakini kwa soma soma bongo bongo kama comedian alosoma mimi wanipata hata kidogo. Ila tu I don't like sana hivyo kujitangaza kwa sababu wabongo hawapendi hivyo. Wabongo wanapenda tu ujinga. Ukisema bwana mimi msomi hivi, unaona vipi? Kwa sababu wabongo wengi hawajasoma. Yeah.
Mkali wenu, labda tutegemee katika comedy zako utakuja na kitu ambacho utakreate kama mwanamke.
Yeah, anything can happen kwa sababu ni comedy. Hata nikitika kama mwanamke simaanishi kama mimi ni mwanamke. Nitafanya hivyo katika hali ya comedy. Kwa hiyo kwenye comedy unaweza kufanya kitu chochote, ibada tu usikufuru basi na usiwakere watu, lakini comedy naweza nikafanya.
Okay, watoto wa Mtwara tunamwona na upo na kijana mmoja hivi wa moto sana naye. Hiki kipaji kilitokaje na wewe ulimuonaje huyo jamaa?
Yule ni mdogo wangu, yaani yule ni mdogo wangu kabisa.
Ndugu kabisa.
Yaani kabisa nazaliwa mimi, anakuja, yaani yule ni mdogo wangu kabisa.
Mnafanana.
Ni mdogo wangu kabisa. Yaani kwa watu wengi kitu pia hawajui, watu wengi ni mdogo wangu. Na sikuwahi kuona combination nyingine yoyote. Kwa hiyo nakaa naye, nashauriana na mawazo, naye yuko nje amesoma amerudi. Kwa hiyo tunafanya.
Nje wapi?
Yuko nje, yuko South, amekaa South, amekaa Canada, amekaa Denmark. Yeah, alikuwa anasoma.
Safi sana mkali wenu. Kitu ambacho labda tutegemee kutoka kwako au watu wengi sana wanajiuliza labda relationship ya kwako wewe, mahusiano yako unaweza ukaweka public na watu wakashare.
Yes, I cannot, I can. Naweza kuweka public, lakini nikimpata mwanamke sahihi, kwa sababu mimi sipendi sana kuchezewa hisia zangu wala sipendi kuchezea hisia za mtu. Mimi sijawahi kuwa na mwanamke yoyote na sijawahi kufanya mapenzi kwa sababu naogopa wanawake wa Bongo 90% wanapenda kuchezea hisia za wanaume. So mimi mwanamke
Ina maana mkali mpaka sasa hivi hujawahi fanya mapenzi?
tangu nizaliwe, yani hata nikivua nguo naona kabisa, yani bado still I am virgin boy. Mimi kitokea chochote ingewajui, mimi sijawahi kufanya mapenzi tangu nizaliwe na sifikiri kufanya mapenzi, labda nimpate mwanamke sahihi. Lakini mwanamke sahihi pia hawezi kumjua kama sahihi, sababu wanawake wengi wanapenda tu wakuone ulivyo, tupu wako, mkonga mkubwa, basi wanakuacha. Kwa mwisho wa siku mimi I don't like that thing.
Wewe ni mwanamke yupi ambaye unahisi ni sahihi na ni tabia gani ambazo na vigezo gani ambavyo ukimwangalia tu mwanamke ni sahihi na utakuwa naye katika mahusiano yako?
Mimi mwanamke sahihi kwangu kwanza ni mwanamke ambaye asiniombe nauli. Mwanamke asiponiomba tu nauli, huyo ni mwanamke sahihi. Lakini mwanamke akianza tu kuniomba nauli, huyo sio sahihi. Njoo kuhojiwe.
Watoto wa Mtwara?
Tunafujo mdogo wangu, njoo wako.
Oye, hebu njoo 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 kidogo hapa. Watoto wa Mtwara mnafujo kweli kweli. Blaza, mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe ndio umekuja na ile kitu ya idea ya mtoto wa Mtwara, ukasema blaza, hebu tu show kwenye hii jamii.
Ni kweli unalosema kwa sababu Idea huwa tuna share idea.
Chakula kidogo.
Umeona? Njoo kwanza. Usilete fujo bwana. Umeona bwana Blaza? Kwa hiyo sasa nimekuja na idea ile kwamba na Blaza pia nikamshirikisha kwamba bwana kuna kitu hichi hapa hichi tukifanyie kazi. Na kweli tumekiweka mezani tukakidiscuss. Mwisho wa picha tukakipata kitu kama hicho.
Tulia, chakula kipo.
Tupige ile watoto wa Mtwara eh?
Sisi ndo watoto wa Mtwara, tuna fujo.
Leo tunazungumzia mkanda.
Kuna aina hizo tano za mkanda. Mkanda wa kwanza, mkanda kiunoni,
mkanda ambao usipovaa tu
suruali na kupolepweta, huo ndo mkanda wa kwanza. Mkanda wa pili, mkanda kwenye gari, mkanda ambao usipovaa tu unakufa, huo ndo mkanda wa pili.
ukipata ajali
Mkanda wa tatu, mkanda kwenye video,
mkanda ambao ukichomeka tu sinema inaonekana,
huo ndo mkanda wa tatu. Mkanda wa nne, mkanda lasi, huyu mtu sasa ila naye mkanda. Mkanda wa tano na mkanda wa mwisho, Huu mkanda upatikani Lugalo jeshini, upo tu mtaani.
mkanda wa jeshi. Sisi ndio watoto wa Mtwara, tuna mkanda wa X.
Okay, mnamzungumziaje Harmonize katika watoto wa Mtwara?
Harmonize ni mtoto wa Mtwara, tunamkubali hatari.
Numbu wangu, yule numbu wangu.
Yule numbu wetu. Harmonize Rajabu, wewe ndio numbu wetu, tunakukubali Lakini pia Diamond wewe pia numbu wetu, tunakukubali kaka Sadaka.
sana.
Mkali wenu anawahi msosi jamani. Hii ni Foxe TV, usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Thanks, one love.